Jina naitwa Dr. Henri TAZANA, nikiwa msimamizi wa kituo cha kliniki Tradi Moderne Amour ambacho kinapatikana ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa Nord Kivu na Sud Kivu. Na osi tunapatikana ku niveau ya Katindo, tunakuwa Katindo entre president unaendelea kama unatoka ku centre ville, na osi mwenye anatoka kote ya Sake Minova Masisi anakuja tu juste karibu na kanisa ya Jean Omar Katindo, kwani tunabanana na hiyo kanisa ya Jean Omar, tunakuwa ku niveau ya etage ya batima yenye inakuwa pale pembeni ya kanisa ya Jean Omar.
Na tumesikia muda mrefu kwamba kituo kimefunga mlango, sijui ilikuwa kwaje
Ni watu tu wanazungumza, ni watu ambao wanazungumza vibaya kuhusu kituo chetu, na zani kama wewe uko mpasha habari umefika na umekuta mwenyewe namna gani tunatumika bila tatizo kabisa, kituo inaendelea vizuri.
na mnatunza aina gani za magonjwa.
Tunatunza magonjwa nyingi, lakini hapo kituo chetu tunakuwa na wa specialiste mbalimbali, kwani mimi naweza kusema kwanza, nakuwa specialiste mwi medicine traditionnelle, kungambo ya diabete aussi na vitu ya mafaiblesse, vitu ya maejaculation precoce vya vile, donc ile ma maladie reproductive, hiyo ndio yenye mimi nilijikoncentre hapo sana na hiyo madiabete kwa ajili ya kusaidia watu, na pia kuna wengine wenzangu ambao nao wanakuwa concentre kwa hiyo maestomac, maamibe, mahemoroide, maprostate. Ni kusema sisi tunagawa, kwani ni utafiti, tunafanya utafiti nyingi sana na hatuketi kwa kusema oh, medicine tulifundishiwa na baba tubaki na ile yenye baba alitufundisha. Hapana, sisi ni mambo ambayo tunasoma na kila mara tunafanya utafiti ya masomo kwa ajili ya kuendelesha hii medicine tradi moderne yetu ikuwe zaidi juu.
Haya, na ikiwa bado umefungua milango, sijue una ujumbe gani kwa watu wa Goma na kando kando?
Watu wa Goma, najua kama saizi watu wa Goma kabisa, hali ni mbaya, lakini tunasaidia watu, tunawapatia matibabu na tunawasaidia kwa mengi, kwani upato ni ndogo, lakini tunajikaza kwa ajili ya hiyo pato ndogo ya mtu apate dawa akuwe vizuri. Kwani kitu ya kwanza mimi nitakwambia mpasha habari, mimi usifike hapa kwangu nieleze nateseka na diabete, hizi nisema diabete ukuje, oh, diabete yangu imekamata miaka sijue nini. Hapana, kuja tufanye kipimo, tupreleve hiyo madone ama maresultat ya hiyo sukari yako inafika nafasi gani, imekamata nyakati gani ndani ya mwili wako, imekwisha kuharibu nini. Wakati tumejua yale yote kupitia mashine yetu, ndipo tunaweza kuambia ndugu mpendwa, utatumia hizi dawa sasa kwa ajili zikusaidie.
Haya, na kwa kuweza kupata matibabu hapa, kwa kufikia matibabu ama kwa kuaccede kudawa kunako kituo Amour, shurti ni gani?
Kwanza ni kukuja na dola 5 za kipimo, tujue magonjwa gani na kutatiza, imekwisha kukamata muda gani ndani ya mwili wako, na pale ndio tutajua sasa shurti ya pesa, namna gani utalipa kwa ajili ya madawa. Kwani siwezi kukwambia ukuje nikupe madawa na nikupime na madawa kabla sijajua ni magonjwa gani, italomba pesa ngapi, italomba dawa gani. Yale yote kwanza ikuja kipimo, tunakupima, tunaangalia kama imekamata nyakati gani ama imekwisha kuharibu nini ndani ya mwili, na pale tutajua sasa kama ule mtu atachukua dawa gani na gani kwa ajili ya kuheshimu kile ya dawa.
Haya, tumepatikana wapi?
Tunapatikana Katindo saizi, tunakuwa Katindo Terminus, kwani kuna Katindo D lakini ni Katindo Terminus. Wamotari wanajua hapa kote, hata wa taxi bus ukifika tu na bus unasema wakwache kanisa ya Jean Omari, wanapajua watu wote, na tunabanana na hiyo kanisa ya Jean Omari, kwani kibambazi yetu na kanisa tunabanana na tunakuwa ku etage, ku premier niveau ya etage. Ni kusema ukipanda tu escalier kidogo utatukuta hapo, kwani pancarte yetu ni ya kabambi na inaonekana na macho ya watu wote.
Haya, tunashukuru.
Nami nashukuru pia mpasha habari.